Michael Lulu, pole sana, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Umependeza sana.
Asante.
Kuna vitu vingi sana ambavyo unavifanya na hujaanza leo, tangu ni mdogo.
Yeah.
Kwetu sisi tunasema wewe ni mpambanaji kutoka Jamhuri ya Wapambanaji.
Yes.
Irene amefanya kitu kama hiki hapa, umepata mwaliko, you are invited. Na wewe pia umekuwa kwenye industry kwa muda mrefu sana. Ukiona msanii mwenzako wa kike anafanya kitu kama hiki, unaiona industry imekuwa kwa kiasi gani?
Kwa namna moja au nyingine, siwezi kuongelea nikiongelea ukuaji wa industry nitakuwa naongelea too much. Yaani nitamwongelea Irene kama Irene. Hakuna kitu ambacho kinanifanya nijisikie vizuri kama kumuona mtu yoyote, either kwenye familia yangu, rafiki yangu, ndugu yangu, jamaa yangu akifanya hatua. Kwa hiyo chochote Irene ambayo amefanya leo amenialika hapa, hata nimekuja hapa ni kwa sababu kuona kwamba anafanya hatua moja mbele.
Nice.
Yeah, it makes me feel good.
Okay, nice. Umeanza sanaa ukiwa mdogo sana. Kuna watoto ambao pia sasa hivi wamezaliwa wana talanta, wana vipaji. Ukikumbuka huko nyuma ambavyo ulianza ulikuwa mdogo. Hawa wadogo pia ambao wana talanta zao. Vipi? Do you have any plan maybe kuhakikisha na wao wanafika ambako umefika wewe?
Yeah, plans ziko nyingi, ila kwa sasa hivi siwezi nikaanza kuorodhesha labda moja au nyingine. Mi sio mtu ambaye napenda sana kuongea vitu ambavyo bado sijavifanyia kazi. Napenda kitu kikiwa out there ndo nikiongelee. So, lakini so far kwa sababu nimetokea huko, ni kitu ambacho kiukweli ninatamani sana kuhakikisha kwamba ninakiendeleza. Kwa sababu mimi pia there's this one person ambaye aliona huyu mtoto anaweza akafanya kitu na akanishika mkono na mpaka leo mnamjua Lulu.
Okay.
So I do have plans, lakini sitopenda kuongelea kwa undani zaidi kwa sasa hivi kwa sababu ni vitu ambavyo bado sijaanza kuvifanyia kazi, lakini ni vitu ambavyo tayari viko kwenye ratiba zangu na nimeanza kuviweka kwenye ramani, lakini havijaanza kuonekana.
Attention ya watu kutembelea linki kwenye bio yako kwenda kutazama filamu yako imekuwa kubwa sana, na watu kila kukicha wana hamu ya kujua Lulu anaenda kutuletea nini, Lulu ana nini, ana nini.
Yeah, kubwa sana
Unaumizaga kichwa kuhusu mashabiki zako ambao wanafuatilia sana?
sana. And unfortunately kwa sisi watu ambao tumepata baraka au karama ya kufuatiliwa, kwa mfano kama mimi, hakuna kitu kinanifurahisha kama kuona watu wananifuatilia kwenye kazi zangu.
Yeah.
Mtu ukinifuatilia kwenye maisha yangu ya kawaida, at some point
Inakukera?
ninakuwa 50-50 kwamba okay, I have these fans, they have to know this other side of me, lakini ni pia ni side ambayo sipendi kuonyesha watu wengi. Lakini mtu akiwa na shauku ya kunifuatilia kazi zangu, ni side ambayo inanifanya kuwa very excited. Yani ni side ambayo ile naweza nisilale usiku and like, leo watu 1,000 wameview kitu changu, watu 100,000 wameview filamu yangu. Not kama labda akiona mtu nimesatana na mtu, yani hiyo hainifanyi nakuwa excited sana. So ile queue iliyotokea katika watu kufuatilia filamu yangu ya Ninoma, oh my God, I can, yani hata siwezi kuelezea.
Sasa Lulu, tunasema kila kitu hutokea kwa sababu na kila kitu ni mipango ya Mungu.
Yes. Yes.
Kuna mashabiki wanaulizaga eti kila siku ndoa lini? Emu waambie.
I say, nadhani hilo
Emu waambie, naomba waambie tu, waambie kwamba kila kitu ni wakati wa Mungu.
swala, yeah, that I think that is the best statement ninaweza nikawapa. Kila kitu ni wakati wa Mungu. Hata uchumba tulipofikia, nobody knew kama tunaweza tukafikia kwenye uchumba, right? So naamini hata kwenye ndoa tutafikia pengine wakati ambao hakuna mtu yoyote anajua tunafikia hapo. Nadhani they really need to give us time. Alafu after all ni vitu ambavyo vimetokea katikati ya vitu vingi. Kuna vitu vingi ilibidi to fix. Kuna vitu vingi inabidi tufanye. Kwa hiyo everything needs time. Hatuwezi kupandanisha kitu juu ya kitu.
Okay. Kweli.
Watupe muda.
Kabisa jamani, Lulu kasema muwape muda.
Yeah.
Sasa mimi nataka nikuache ende ndani. Ushai kuimagine siku ukiwa mjamzito itakuwaje? Ile feeling.
I think I'll feeling kwanza itakuwa nzuri, and also nadhani pia nitakuwa na muonekano mzuri.
Utadeka wewe. Na utadeka wewe.
I'll look pretty. Nitadeka.
Utajifanyisha wewe.
Hapana, sitojifanyisha.
Utajifanyisha sana. Nataka kula miguu ya kuku, nataka nini sikuoni huko wewe.
Kwanza hivyo ni vitu ambavyo ninapenda hata kabla I'm not pregnant. Mimi napenda miguu ya kuku, ninapenda kula.
Okay.
Yaani kikawaida hivi unavyoniona hapa sasa hivi.
Ugali mlenda Lulu, samaki Lulu, dada hivi eh?
Nina, yani everything. Mimi napenda kula, mimi napenda chakula. Yaani kabla sija mjamzito. Kwa hiyo pengine nikiwa mjamzito inaweza ikatokea ikapotea, lakini kama ikiendelea kuwa hapo nitakuwa nina times 2.
Basi inshallah sisi tutamsubiri tuone.
Inshallah.